Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, kushare pamoja na kulike kwa jina moja ambalo la Trust Media. Tunapatikana Facebook, Instagram na Twitter ambako kwa sasa ni X pamoja na YouTube. Jina ni moja tu, Trust Media. Mimi naitwa Vito Y. Hii ni The Voice ya Trust Media. Leo kwenye The Voice niko na mwanamuziki ambaye niko naye hapa, atajitambulisha kwa majina yake, anaitwa nani, alafu pia utakuja kusikia kwenye moja na mbili nini na nini vinavyomhusu yeye na harakati zake za muziki mpaka nafika leo hapa imekuwaje. Oi mzee baba,
Yes, nakuaje?
kama kawa unyama sana.
Kama kawaida.
Tunataka kufahamu wewe ni nani na unafanya muziki gani?
Kwa majina naitwa Nillan Fatty, nikiwa natokea chini ya lebo ya Malengo Universe, nikiwa na kundi langu naitwa Gifted, Gifted TZ. So mimi ni mmoja katika hilo kundi, tuko wawili.
Okay, mko wawili mpo kwenye kundi ambalo la Malengo Universe.
Yeah, kundi letu linaitwa Gifted, lakini chini ya lebo ya Malengo Universe.
Sawa, nimekubali. Kitu gani ambacho kilikuwa ni fresh mpaka nyinyi kutengeneza kundi au mmeunganishwa mkiwa chini ya rep?
Kwanza kabla tujaunga kundi, sisi tulikuwa ni marafiki, ni wana ambao tunakutana kwenye booth. Nikisema booth maana yake tunaweza kukutana nyumbani au ghetto kwa mwana mmoja, tukabadilishana mawazo ya michano, then tukaona idea zetu zinaendana, yani tuna reflect. Tukaja studio katika kuendelea kufanya kazi, tukajikuta tunapendezwa sana sisi tukiwa pamoja, ni tunapendezwa tukiwa tunafanya kwa pamoja. Yeah.
Idea yenu ya kufanya mziki ilianza wapi? Pengine mmesoma wote au ilikuwaje?
Hapana. Huyo mwenzangu ambaye yupo, yeye alikuwa tayari chini ya usimamizi. Mimi nilikuwa bado sipo kwenye usimamizi, lakini nilikuwa nafanya. So tulikutana sehemu katika kubadilishana michano, navyosema kubadilishana michano maanisha ana freestyle na freestyle. Akasema okay, tuna kitu tumekipata, kwa nini tusiende studio tukakifanya? So tukaja studio Malengo Universe. Uzuri alikuwepo Big, the Malengo manager. Akatuona tukiwa tunafanya, yeye mwenyewe aka experience, kwa sababu mimi na style yangu ya kuchana na mwenzangu anaitwa Tima Boy ana style yake ya kuchana. So tuka reflect, tukatoa ngoma ya kwanza ambayo ipo kwenye EP yetu, ina ngoma 4 tayari iko mtaani na iko kwenye platform zote za muziki. So aliona kitu manager mwenyewe Malengo Universe kabla sisi hatujaona. Alivyosema kwamba mnaonaje mkiwa mnaimba hivyo hivyo pamoja. Na sisi tuka reflect kutokana na ngoma ambazo tumeshazifanya, tukaona yeah, tunastahili kuwa pamoja, tunastahili kuwa gifted. So sisi ni gifted.
Kabla hamjaungana kuwa kama band, before ushawahi kufanya kazi peke yako?
Yeah, na kazi zangu ambazo nilizifanya solo artist, yeah, na ziko YouTube kwenye account yangu. Yeah.
Unaikumbuka kazi gani hiyo ambayo ushawahi kuifanya peke yako?
Kuna kazi yangu moja inaitwa Slow, ni trap drill, ni drill aina ya trap.
Okay.
Inaitwa Slow.
Umeifanya ukiwa peke yako.
Hiyo nilifanya nikiwa peke yangu, yani hiyo nilifanya kwa nguvu zangu na nikaitoa na nikaipush kwa nguvu zangu nyuma sana yani. Yeah.
Tukumbushe baadhi ya verse ambazo unazikumbuka kwenye hiyo solo yako ya peke yako.
Ile nasema ile nasema mara ngapi nimepambana kibao, mara ngapi nimeng'ang'ana kibao. Yeah. Okay.
Yeah, okay. Baadhi ya vitu ambavyo tayari vimesha kutoka. Nataka kujua baada ya kuungana mmetoa EP moja au nyingi nyingi?
Kwa sababu tumeanza rasmi 2024 hii kutoka mtaani kusema kwamba okay, kuna watu wanafanya muziki kutoka Malengo Universe na tumetambulishwa na record label mwaka huu. So tuna EP yetu moja ya nyimbo 4 ambayo tumeiachia mwezi wa tatu, ya mwezi wa tatu, na tuna nyimbo 2 ambazo tumekuja tumeziachia baada ya EP. Kwa hiyo tuna nyimbo 6 ambazo ziko kwenye social media zote na platform zote za muziki.
Nataka kufahamu kwenye EP yenu ni wimbo gani ambao kiasi kwamba mnaona kama watu wana feel sana kusikiliza na umepokelewa vizuri, kifupi ndio hivyo, wimbo gani?
Tunashukuru sana Mungu, nyimbo zote zimepokelewa vizuri. Lakini kuna wimbo mmoja ambao ulikuwa kipenzi cha watu, kwa sababu always mtoto atoe EP nyimbo 30, lakini kuna ile moja ambayo inaenda zaidi. Kwa hiyo kuna nyimbo yetu ambayo inaenda zaidi inaitwa Msalaba. Msalaba ni nyimbo ambayo tuliifanya tukiwa na hisia kali, lakini watu wakaipokea kwa hisia kali vile vile. Yeah.
Fanya kitu kutoka Msalaba.
Inasema so nikisema napenda kukuona, nasema ile picha uliliona, Nami sio kwanza kuja pande zako kibosha link ukasoma. Unasema now you only care about the money, ziligi umeziacha kwa slaves, utaki kusikia kuiona mapenzi, ushenzi ushakuliza sana daily. Nami nikasema ukipata homa ukiniona utapona, maona space nitaziba crack, nitaomba bless, ukipizi change ukigonga gate funguke heaven. Nikukumbushe losau shuleni, nikulete kwenye uwanja wa mapenzi, msalaba wako ni ubebebe gani? Yeah.
Umetisha sana.
Asante sana.
Kwenye uandishi wenu pengine wewe unaandika ngoma za nyinyi, mnaandika ngoma za mapenzi au hisia tu kutoka mtaani au na maisha mengine wanaoishi watu wengine?
Mimi upande wangu napenda kusema mziki ni vibe, lakini mziki ni jamii kwa ujumla. So sisi Gifted tunaandika au tunatoa ngoma ambazo zina relate na society. Kwa hiyo inaweza ikawa mapenzi, inaweza ikawa ugomvi, inaweza ikawa, kwa sababu sisi ni hip hop, tunafanya chochote tunachojisikia, lakini kwa style yetu sisi tunaojisikia, lakini mwisho wa siku haivuki kwenye sheria za hip hop. Tunabaki na misingi ya hip hop, rap, lakini itakuwa ni old school au new school, ila tuna relate na society. Chochote kile kinachohusiana na mambo ya mtaani na akili zetu na vibe tulionayo tukifanya.
Mziki wako unaoishi kufanya collab na msanii gani pengine wa hip hop ambao wewe ukimsikiliza anavyoimba na wewe unaoishi siku moja nikiona anaanza kufanya naye collab?
Sasa hivi natamani sana nifanye, yani mtu anani-inspire na ambaye najua nitaenda naye vizuri sana ni newcomer anaitwa Young Lunya. Yeah, huyo Young Lunya, kwa sababu najua huyo nikikutana naye kwenye booth nitamuumiza sana sana, namtamani kwa sababu anajiita king, mfalume.
Okay. Young Lunya.
Sasa nataka nimuonyeshe uking. Kwa hiyo ni mtu ambaye natamani sana kufanya naye kazi.
Yeah, okay. Labda wewe kwenye mziki wako tangu unaanza mpaka sasa ulipofika, kuna msanii yeyote ambaye kabla wewe hujaanza mziki ulikuwa ukimsikiliza wewe mwenyewe unatamani kwenda studio?
Yeah, yupo.
Nani anaitwa?
Ndio Young Lunya mwenyewe.
Young Lunya.
Young Lunya.
Okay. Hivi neno Young Lunya lina silabi ngapi?
Young Lunya. Young na silabi 3, Lunya ina silabi 1, 2, 3, 6 jumla, 6.
Namba 6.
Zinakuwa 6. Zinakuwa 6.
Sawa, watakuonyesha kule kama umepata au hujapata. Okay, silabi 6 anasema neno la Young Lunya na silabi 6. Kwa mujibu wa yeye, lakini jamaa anasema hivyo. Sawa. Swali lingine nataka tujue pengine wewe elimu yako ni vipi? Imefikia wapi?
Elimu yangu mimi nilishia form 4.
Form 4.
Nilishia form 4. Yeah, hiyo ndio elimu yangu.
Somo gani tuliopt form 3?
Form 3 tuliopt physics, tuliopt chemistry, tuliopt mathematics, japo ilikuwa hairuhusiwi kuopt, lakini teacher aliniambia tu wewe nenda.
Sawa.
Yeah.
Jibu kweli au si kweli? Huu ni unatufanya tunaikataa science.
Si kweli.
Okay. Mapenzi yanatuchanganya ndio maana tunalimbukia muziki.
Si kweli.
Matumizi ya bangi yanaongeza hisia kwa wafanya hip hop.
Kweli.
Kwa nini?
Kwa sababu nimekaa booth, nimefanya sana wasanii ambao wanakuja studio wakiwa wamevuta bangi. Tumeshare idea na watu kama hao hapo.
Kwa hata wewe tu fresh.
Hapana, mimi sio fresh, sio vitu vyangu.
Lakini ndio inaongeza hisia kwamba ukifika hapo unakuwa na vibe na mistari inashuka tu.
Mimi ni kiss to the ladies. Mimi ni yani mimi hisia zangu hazipo kwenye vitu kama hivyo, kama bangi wala nini. Mi booth nafika na refresh mind, naendelea nafanya kazi. Na huwaga nikiingia studio nataka akili yangu iwe free. So siwezi kuifanya akili iwe free kwa kuicontrol na bangi. Hapana, ni mimi mwenyewe kwa sababu najua nifanye nini nikae vizuri. Yeah.
Hivi umeniambia upo kwenye mahusiano?
Kila mwanaume yupo kwenye mahusiano. Kila mwanaume yupo kwenye mahusiano.
Kila mwanaume kwenye mahusiano.
Kila
Unamaanisha nini?
mimi namaanisha hakuna mwanaume ambaye utamkuta yuko single. Kama utamkuta yuko single basi yupo kwenye, kuna mtu tayari anamvizia. Kila mwanaume yuko kwenye mahusiano.
Ex wa mwisho kukuumiza amekutumia message, naomba leo tukutane. Jibu kama unamjibu ex kwenye message.
Huyo nitamwambiaje?
Tutakusikiliza.
Tukutane. Huyo nitamwambia kitu kimoja tu. Chukua boda njoo.
Utamwambia tu chukua boda njoo.
Chukua boda njoo.
Wapi? Mpe location. Hujampa location. Anakuja wapi?
Mimi najua tu kuna mashoga zake si ndo alifanya akanipoteza. Sasa namwambia aje ili akutane na moto ambao atashindwa kuuweza.
Okay.
Narudisha mapigo, si aliniumiza? Lazima aje. Yadi. Bidi aje yadi.
Sawa. Wanasema malengo ya kila mwanaume yoyote yule ni kufika mbali sana, hususan aidha yupo kwenye mahusiano au hayupo kwenye mahusiano. Lakini mshikaji, wewe umeanalyze kwamba hakuna mwanaume ambaye yuko single. Behind maana yake nyuma yako kuna mwanamke mwingine. Unafanya vizuri kwenye muziki kwa sababu mke wako anakushauri au msichana wako au mpenzi wako. Na mistari anakuandikia.
Ah, hapana.
Inasemekana ukitoka studio unaenda kumwambia leo nimeua sana, afu unajirekodi kipande unamuonyesha leo nimemaliza sana studio.
Si kweli.
Sio kweli?
Sio kweli.
Kitu gani huna feel sana kuwa na ex msichana ambao ushawahi kuachana naye, lakini kuna baadhi ya vitu vinafeel kwamba I wish angekuwepo?
Siku zote yani ex, mwanamke yote yule unayemwita ex, mwanamke yule mwanamke ambaye ushawahi kumpenda. Huyo unamuita ex. So sometimes kuna vitu ambavyo unavikumbuka ambavyo umeshaifanya haviwezi kujirudia, lakini as long as yupo, mimi na Mike Song kibao ambao tunaweza tukaonana sasa hivi tukapiga story tukamaliza, ana shida tukasaidiana hivyo. Mipaka ikivukwa, one night stand baridi. Unajua si wauni.
Okay. Swali gani unakumbuka nimekuuliza kabla ya swali la saizi?
Umeniuliza kwamba nikirudi nyumbani, nikitoka studio waga natuma clip kwa mwanamke wangu ambaye yuko nyumbani, namwambia leo nimeua sana.
Okay, sawa. Kitu gani unafeel zaidi? Yaani unafeel sana kwenye muziki yani? Unafeel kitu gani yani?
Sasa mara nyingi sana ni mistari ambayo naandika mwenyewe.
Yeah, mstari ambao unaandika mwenyewe.
Kwa sababu naonaga ni mtaji ambao ninao, ule ndio mtaji wangu. So lazima nikishamaliza kufanya nyimbo nitulie mwenyewe, nisikilize hata mara 6, mara 7, mara 8. Nikiona mimi ndo naifeel naingia nayo sana hisia, basi najua hicho ni kitu kizuri.
Sawa. Mshikaji anaweka nukta kwa kusema hivyo kwamba huwa anafeel zaidi mstari ambao anaiandika ye mwenyewe. Niendelee kukaribisha, hii ni Trust Media, kipindi hewani The Voice. Mimi naitwa Vido Y. Niko Malengo Studio leo kupiga story na baadhi ya wasanii ambao tumekutana nao hapa. Nikwambie tu njia ile ambayo ulikatazwa na bi mkubwa usipite. Trust Media tunapita hapo hapo, tunakatisha na kukwambia tutakutana mbele ya safari. Haya ni maelekezo. Logo inajionyesha Trust Media. Sio sauti ya Bahati Bovu, ni sauti ya wahuni. Nyuma mtaa, behind the camera anaitwa Joe. Bwana, tunaendelea na wewe. Tunataka utuambie vitu vitatu ambavyo vilisababisha msichana wako kumwacha, uliachana naye wa mwisho.
Kitu cha kwanza
Kabla hujaanza, zingatia marehemu hasemi kwa ubaya. Vitu vitatu vilivyosababisha ukamwacha.
kweli. Kitu cha kwanza ni muda. Sikumpa muda wa kutosha kwa sababu alinikuta wakati ambao niko busy sana na kuna kazi fulani nilikuwa naiseto kwa ajili ya maisha yetu, sema kuelewa. Wanawake ni wagumu sana kuelewa. So ni muda ambao nilikuwa na settle mambo, maybe ndio ulikuwa muda ambao natakiwa niwe naye. Hicho ni kitu cha kwanza kilimvunja moyo. Cha pili, katika hayo nilimcheat, alafu mwanamke ambaye nilimcheat naye mwisho wa siku akaenda kamchana, kumuonyesha mameseji kibao, kila kitu. Hicho ndio kikamtia pressure. Na cha tatu, alisubiri labda nitaweza kumuomba msamaha, lakini sikumtafuta. Mimi pia nikasubiri, nikajua labda anaweza kanicheki anilaumu ili nimuombe msamaha, kumbe ananisubiri nimuombe msamaha. So hicho ndio kitu cha tatu. Siku take responsibility ya kumuomba msamaha.
Nimekutana na wahuni wananiambia kwamba wanamuziki wengi sana ni wahuni wahuni yani, hususan wa hip hop. Kwanza wanavuta bangi alafu ni wahuni wahuni tu. Kauli unaipokeaje mwanetu?
Hayo kauli naipokea, yani unajua kila mtu ana maoni yake na anavyoona kitu. So nitaipokea kama ilivyo, kwa sababu huwezi kumzuia mtu kufikiria. Yaani huwezi kumzuia mtu kusema chochote. Lakini ambacho naweza nikamfundisha kwamba ni rahisi kuwa mwanamuziki wa Bongo Flava, ni rahisi kuimba. Hata sasa hivi mtu anaweza katoka wapi kule ni sijui ni Nigeria, kuna mwanamuziki bubu anaimba tu. Lakini anaimba na anatoka. So kuimba ni kitu rahisi, kila mtu anaweza kufanya. Lakini kuchana kunahitaji mtu mwenye IQ kubwa. Kuandika mistari mpaka mtu akaelewa inahitaji IQ kubwa. Sasa ile IQ kubwa ya mtu, pengine mtu mwenye IQ ndogo anaweza kaitafsiri kama ni uchizi, au anaweza katafsiri kama ni uhuni, hatuwezi jua. Lakini hivyo ajaribu kuwa mwana hip hop ambaye yuko smart, atumie hivyo vitu afu aone itakuwaje kama anahisi mwana hip hop anatumia hivyo vitu.
Mapenzi na muziki vinaenda pamoja.
Yeah, vinaenda pamoja.
Okay. Ndio maana wewe una saizi una watatu wanne au watano.
Mimi ni kiss to the ladies.
Okay.
Nisiwe muongo. Wako wengi la nachambua, lakini sina mwanamke ambaye official, hapana.
Sawa. Kitu gani ambacho mitaa imekufundisha mpaka leo unaishi nacho na unajivunia?
Mitaa hicho nifundisha ambacho ninacho ninajivunia. Tunaishi mara moja. Then usifanye mali ya mtu ambayo ni ya kwako. Usije ukachukua mali ya mtu yoyote alafu ukahisi kama ni mali yako. Always cha mtu kiheshimu, kiache kama kilivyo. Utaishi maisha mazuri.
Okay. Kwamba unachotufundisha kwamba mitaa imekufundisha discipline kwenye kitu cha watu.
Heshima kubwa sana kwenye mali ya mtu.
Inasemekana discipline ndio ilikufanya upokelewe Malengo Studio.
Yeah, discipline ndio ilifanya nipokelee Malengo Studio kwa sababu discipline inamaanisha, yani heshima ina tafsiri kikubwa zaidi ya ulichonacho kwenye maisha yote unayoishi. Yeah.
Ongea na undergrounds wa hip hop ambaye anakusikiliza sasa hivi na anakutazama kupitia Trust Media.
Cha kwanza ambacho naweza nikamwambia underground rap ambaye anakuja, kabla hujafika usihisi umefika. Safari ni ndefu sana. Hata waliofika bado wanajisi hawajafika. So kama unasikia kuna sheria ili ufike mbali, kuna sheria lazima uzifuate, basi zifuate. Kuwa na heshima. Ambaye hawezi usimweke kando. Maanake unaotafika stage kwa mtu mwingine utakuwa pia wewe huwezi. Vipi ukiweka kando itakuwaje?
Okay.
So tunaishi kwa kutegemeana kama wanyama.
Sawa. Nakubaliana na usemi wako, lakini sasa tunarudi hapa. Mshikaji, umeniambia sekondari unapenda masomo gani hivi? Ikiwa tunazingatia itifaki kwamba chemistry tuliopt, physics tuliopt na mathematics pia tuliopt. Tunazingatia itifaki. Tulikuwa tunapenda masomo gani kule?
Akule tulikuwa nilikuwa napenda Kiingereza, biolojia, jiografia, historia, yani yote leo baki, yani ambayo scope ndio nilikuwa napenda Kiswahili huko kote.
Sawa. Kwenye Kiingereza kulikuwa kuna novel moja inaitwa Past Like a Shadow. Unamkumbuka nani ambaye alizungumziwa sana kwenye Past Like a Shadow?
Hiyo si kwetu haikuwepo, ilikuwa shule jirani hiyo.
Ilikuwa shule jirani. Sawa. Kwenye Kiswahili nimekutana na washikaji wananiambia kitenzi kikuu ni kitu gani? Kikuu.
Kitenzi kikuu ndio.
Ni kitu gani kile?
Kitenzi kikuu.
Kilikuwa darasani kwetu au shule jirani?
Hicho kilikuwepo darasani kwetu hicho. Sasa mwalimu kidogo alikuwa hebu nikumbuke.
Yaani ilikuwa kama hatumzingatii hivi kwa sababu kila amechukua shule jirani anatufundisha sisi.
Umeona bwana, yani kuna muda tu teacher mwenyewe alikuwa ni anasema tu kama kitenzi kikuu kama wewe, lakini alikuwa elezei. Ila ngoja nijaribu kitenzi kikuu ni neno. Halo. Hebu hicho kitenzi hicho hebu nikifanyie mkakati kwanza.
Tutarudi hapo. Mtu akisema kielezi anakuwa anamaanisha nini? Kwa sababu ni Kiswahili nimekutana na washikaji wanachanganya changanya sana, mara kielezi, wengine wananiambia habari za Past Like a Shadow. Sasa umeniambia zilikuwa shule jirani. Kitenzi kikuu chenyewe mwalimu alikuwa anachukua kwa shule jirani kwa kutufundisha sisi. Na kielezi kilikuwa shuleni kwetu au nacho kilikuwa kinatoka ng'ambo?
Hicho nacho cha kwetu hicho kielezi bwana.
Kwa kwetu.
Kielezi bwana ni neno vumishi wanasema wenyewe. Kielezi hicho neno vumishi linaloelezea mbadala wa kitenzi.
Sawa. Naomba basi kwa sababu ulikuwa ni mkali sana wa Kiswahili, Kiingereza na kadhalika. Naomba basi ni hii sentence inyoshe, tumia kiwakilishi kumzungumzia bosi wa Malengo Universe.
Natuma salamu zangu Kiswahili. Natuma salamu zangu kwa yeye bosi wangu. Kwa yeye bosi wangu.
Sawa. Tutakubaliana na wewe. Tukiwa bado tunaendelea, pengine wewe ni vitu gani huwa uvipendi kwenye maisha yako, hususan maisha ya muziki? Leo tunazungumzia muziki. Vitu gani huvipendi kwenye muziki yani?
Vyote vinavyohusiana na muziki navipenda, vyote navipenda.
Vinavyohusiana na muziki, vitu unavipenda. Sawa, wewe kabila gani umeniambia mwanzoni?
Mimi bwana, asili yangu mimi Muhehe.
Ni Mhehe.
Ni Muhehe kabisa, lakini nimekulia ni mjini, kwa hiyo yani lugha mimi haipo hiyo ndugu yangu.
Lugha hiyo wewe kidogo haipo na ufahamu.
Hiyo lugha haipo yani si.
Okay. Lakini na Kiswahili fresh tu.
Unapiga vizuri kabisa wala hakikuchanganyi chochote.
Mimi hivyo vingine vyote vinichanganyi, Kiswahili, Kiingereza. Hivyo nashukuru Mungu hivyo havijapita sana kushoto.
Na kwa Kiingereza, Kiswahili. Kwanza unaongea lugha ngapi pengine?
Mimi bwana naongea Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa kwa mbali sana na maneno na dakia dakia ndio niko najifunza sasa hivi nikimaster.
Unajifunza Kifaransa. Mpango wako pengine ni upi? Unajifunza lugha za kimataifa kwa ajili ya nini pengine?
Kwa sababu mimi najua, naamini mziki hausikilizwi na mtu anayejua Kiswahili tu, unasikilizwa na mataifa mengi, na tuna lugha kubwa duniani hapa, lugha zaidi ya 5. So nachojaribu ni kuzimanage zile lugha kubwa ili katika mziki wangu niwe naweza kuwafikia watu ambao hawajui Kiingereza wala Kiswahili, kwa sababu tuna nchi zingine kama Ujerumani, Ufaransa hawaongei Kiswahili, wana lugha, hawaongei Kiswahili wala Kiingereza, wana lugha yao. So natamani kumanage ili angalau niwe naongezea maneno machache machache ya ambao yatafanya niuguse, nigusa lugha mpya, unapata mashabiki wapya.
Okay.
Yeah, hiyo ndio moja ya kati ya vitu vyangu ambavyo navifanya.
Sawa. Lakini can you imagine unatoka hapa, si ndio? Unarudi maskani. Unakutana na meseji, bibi wako amesema sikuhitaji, halafu usinisumbue. Cha kwanza unafanya kitu gani?
Cha kwanza hapo,
Yaani yule ambaye ulikuwa unampenda amesema sikuhitaji na usinisumbue.
upendo huu wenyewe huu magumashi sasa hivi. Kwa hiyo mimi nikishaona message kama hiyo hapo hiyo, kwa kuwa sijavipa sana time mapenzi, sijapa sana time, na yani nampigia kwanza simu. Na unachoongea unakimaanisha, utapata mchizi ambaye ni zaidi yangu mimi. Akiniambia fresh na mcancel, najua atarudi tu, mimi sukari.
Kwa hiyo huu unaamini kinachoenda lazima kirudi kwako.
Always lazima kirudi, especially wanawake. Lazima warudi.
Sawa, mimi nakubali kwenye lugha zako. Nakupa nafasi wasalimie washikaji pengine nje ya mipaka ya Tanzania wanaotumia lugha ya Kiingereza. Ongea nao waambie hii ni Malengo Studio. Inapenda sana wasanii underground wenye vipaji vikubwa na wanafanya muziki mzuri.
Okay. Kiingereza unajua kinabidi ujiandae.
Sawa, ndio.
Okay, what's up guys? This is Official Fat Nillan from Malengo Universe. I'm here at the building of Malengo to introduce to you that we got studio here for the shoot. So we are welcoming all rappers, underground, upcomers, vocalists, everybody. We are opening 24 hours and the studio is available for singers and photo shooters. Yeah, just like that. Evil.
Sawa. Nimekutana na mshikaji ameniuliza will you be there? Anamaanisha nini?
Anasema will you be there? Anasema utakuwepo hapo. Utakuwepo hapo.
Maana ameniuliza mimi kama nitakuwepo hapo.
Kama utakuwepo hapo. Sasa mtu unamwambia, anakwambia labda naenda kwenye party, vipi utakuwepo? So like anasema I'm going to the party, will you be there?
Okay. Kumbe alikuwa ananiuliza hivi.
Anakuwa nakuuliza.
Sawa, basi zungumza na mashabiki, tuko tunaelekea mwisho. Waite mashabiki, wewe unapatikana kwenye platform gani, mitandao gani ya kijamii unapatikana? Wakitaka kukupata wewe kama wewe, wanafanyaje?
Okay. Nazungumza na mashabiki zangu kutoka Tanzania, Kenya, Uganda, Afrika nzima na dunia kwa ujumla. Mimi ni upcoming rappers wote mnajua, so naombeni support zenu mkiwa kama watu mnaopenda mziki mzuri na mnaopenda vitu vizuri kutoka Afrika, kutoka Tanzania. Ni mimi ambaye pia niko katika sekta ya kutoa vitu vizuri, so naombeni support. Ngoma zangu zote kuanzia EP yangu na solo songs zote zinapatikana katika platform zote za muziki kwa jina la Malengo Universe, account za Malengo Universe, YouTube Mplay, Spotify, Audiomack zote zinapatikana kwa jina la Malengo Universe au Gifted TZ. Pia tunapatikana katika social media zote, Instagram, Facebook, mtandao wa X kwa jina la Malengo Universe, na official account yetu sisi pia inaitwa Gifted. Utatupata hapo. Lakini kwa mawasiliano ya kawaida kama unataka collaboration, napatikana kwa namba za simu 0658911018. Hiyo tunaweza kupiga tukabonga tukafanya kazi. Yeah.
Fanya kitu kiwaga mashabiki.
Okay. Yeah. Nishapuyanga sana, thought my life is going over. Nikafanyaga lana, all the street they call me soldier. Sukuma sana wasichana navyozimwaga ndo nakonda.
Make the mess you die, story zimwe tule dona. Kid from the ghetto, weka ugali kwenye table, leta mwali mwenye shepo bila wese, bila ndala, niko peku na mlango sifungui, niko private na reset na kurefresh na kumake. Nikitoka ni kucash na kupest na kurest na kuenjoy na mabest, achia shida from the chest, kivuruga kuzingua soni case, siwezi baki na ma stress, weni chawa hili bench usketi amlipe lent, mnaleta ujanja kwenye verse na ushamba mwingi, amevunja kikao na ulimi, anapambana kuwa mimi napotea kama jini wajamwambia. Yeah, mimi ni samaki kambale nateleza, madada wa kusini kwangu wanajisogeza, natembea na nyuki asali wanajiongeza, usiwaze pakufia, natembea na jeneza nafasi ya kuhema ampati. I started from the bottom, paigrande kiko wapi? Wachanile kongolo supu supu mishkaki, achia tobo dogo navodosa kichwa kina mwaga maji.
Naitwa Vido Y, hii ni Trust Media, kipindi hewani kilikuwa ni The Voice. Asante kwa wewe ambaye umetutazama, asante kwa wewe ambaye umetusikiliza, asante kwa wewe ambaye umesubscribe pale mjini YouTube, asante kwa wewe ambaye umetufuata Facebook, Instagram na Twitter ambako kwa sasa ni X. Vido Y, that is my name, behind the camera naitwa Joe. Asante, kwa heri.